Tangu nikujue we mwanaume, sioni faida yoyote ya kuendelea kuwa na wewe.
Sara, nivumilie tu kidogo. Mi mwenyewe sio kwamba hii hali nimeiridhia, maana naumia sana pale ninaposhindwa kukidhi mahitaji yako, lakini bado natafuta kibarua. Muda wowote naweza nikapata kazi, kwa hiyo nivumilie tu, nitapata.
Utapata lini? Kila siku unasema hivyo hivyo. Nikuvumilie? We ni mwanaume gani unashindwa hata kuninunulia chupi? Kwanzia leo nataka tuachane, mimi na wewe basi.
Hapana Sara, usiseme hivyo. Nipe last chance nikafanye kazi yoyote. Niko radhi kufanya chochote unachokitaka, ili mradi nisikupoteze.
Sawa, nakupa wiki 2. Kama utakuwa bado huna kazi, fahamu kwamba ndiyo mwisho wa safari ya penzi letu. Usije ukanitafuta tena.
Da, umasikini na ulaaniwe. Yaani ndo nampoteza mpenzi wangu kihorera horera hivi? I say. Sasa hapa cha kufanya, ngoja nitafute kazi yoyote ile, hata kama nitakuwa mlinzi au house boy, ili mradi nipate kazi. Laiti ningepata mshangazi, hapo ningetoboa mbona. Shikamo mama.
Marahaba kijana wangu, umefuata nini nyumbani kwangu?
Katika pitapita zangu hapa nilikuwa naulizia kazi, wakanielekeza kwako kuwa unahitaji kijana wa kazi. Kwa hiyo nimeona nije hapa, sijui kama utakuwa una kazi yoyote.
Kwa huo muonekano wako kijana, ni kazi gani unayoiweza wewe?
Kupika, kuosha vyombo, kudeki, ulinzi, mi naweza kila kitu.
Sawa, basi utafanya kazi zote, lakini unatakiwa kujitolea mwezi mzima ili mradi nione jitihada zako.
Wao, kila kitu kitakuwa sawa na kuahidi.
We Selemani, nguo na mashuka zimeibiwa pale getini. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Samahani bosi wangu, nilikuwa napiga deki pamoja na kuosha vyombo.
Kuanzia leo nakufukuza, maana kazi huiwezi. Ondoka kwenye nyumba yangu.
Ah, bosi, kwani kunifukuza unadhani ndiyo suluhisho la wewe kuto kuibiwa?
Kwa hiyo wewe unashauri kitu gani?
Mimi nahisi ungetafuta dada wa kazi za ndani ili mradi mimi nikae pale getini. Au unasemaje bosi wangu?
Aha, hilo ni wazo zuri. Sasa kuna mwanamke unayemjua ambaye hana kazi ili umlete hapa afanye kazi za ndani?
Ndiyo bosi, yupo. Na hata ukitaka sasa hivi naweza nikampigia akaja leo leo.
Sawa, basi mwambie aje aanze kazi leo leo.
Sasa nimeanza kuziona dalili za mafanikio. Ngoja kwanza nimpigie mpenzi wangu nimsalimie.
Wow, da. He, Selemani huyu. Ngoja. We umbwa, si nilikwambia usinipigie tena kabla hujapata kazi?
Ah, cool down mpenzi wangu. Nina taarifa njema leo.
Ehe, lopoka chamana.
Sawa.
Nilienda kubeti nikashinda milioni 500. Sasa leo hii tunapoongea nimenunua nyumba Masaki. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwamba kuanzia leo wewe unaenda kuitwa mama mjengo.
Kumbe mpenzi wangu, ndio maana nakupenda. Kwa hiyo nije au unanitumia location?
Tayari nimekutumia location. Cha kufanya wewe jitahidi ufike mapema ili tuanze maisha.
Wow! Basi nakuja sasa hivi mpenzi wangu. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no.
God have mercy upon us.
We bibi, hii nyumba imenunuliwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe kama umeshindwa, maisha yamekupiga, umeuza nyumba yako, toka nje tupishe sisi tuanze maisha yetu. Hebu ngoja kwanza, we binti, twende taratibu. Umesema hii nyumba imeuzwa na nani? Na wewe umeingia kwenye nyumba yangu kama nani? We Selemani, huyu mwanamke unamjua au ni mwizi?
Namjua, ni yule mwanamke ambaye nimekwambia kwamba atakuja kufanya kazi za ndani.
Aha, ndo analeta kiburi na kuvamia nyumba za watu asiyowajua, si ndio? Sasa nisikilize we mwanamke usiye na haya. Mfanyakazi yeyote akiingia kwenye nyumba yangu, kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, unafanya kazi kwa miaka 2 bila kupumzika. Sharti la pili, ukichoka bila kumaliza mkataba na kutoa kafara, ili mradi utajiri wangu uongezeke. Kwa hiyo unachagua, utafanya kazi au nikutoe kafara. Selemani, sina muda wa kupoteza. Toa nguo zote chafu aanze kufuafua, na baada ya hapo ataanza kumwagilia maua.
Sawa bosi, nimekuelewa. Lakini bosi, kumbuka, tumekubaliana kwamba nitafanya kazi ya ulinzi pekee. Kwa hiyo asisahau kuzingatia usalama wa chooni, maana kumechafuka sana.
Hello.